Klabu ya Simba hivi karibuni ilianzisha mchakato wa uchaguzi ndani ya klabu yao. Lakini baada ya kukamilika kwa zoezi hilo na kuanza kurejeshwa kwa fomu kwa wanachama mbalimbali kutaka kugombea nafasi mbalimbali, Shirikisho la Soka Tanzania Bara TFF limesimamisha mchakato wa uchaguzi ndani ya klabu hiyo. Kwa mujibu wa mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi TFF Revocatus Kuuli, amesema mchakato wa uchaguzi huo umegubikwa na mambo mengi ambayo hajafuata taratibu rasmi. Kuuli ameeleza kuwa mojawapo ya mambo ambayo yanasababisha uchaguzi huo kusitishwa ni pamoja na ada ya wanachama kwa ngazi ya wenyekiti pamoja na wajumbe kutofautiana, jambo ambalo ni kinyume na matakwa ya klabu pamoja na TFF. Mwenyekiti huyo amesema Simba walipaswa kutoza kiasi cha 200,000 pekee kwa wagombea nafasi ya wenyekiti huku 100,000 ikiwa kwa wajumbe, lakini badala yake imekuwa ni tofauti sana. Aidha, mwenyekiti huyo amefunguka kwa kueleza kuwa kuna uwezekano mkubwa mchakato huo ukaweza kuanza upya baada ya kuonekana kuwa na taratibu ambazo si sahihi kama inavyotakiwa na katiba. Tayari zoezi la kurejesha fomu ndani ya klabu hiyo limekamilika na leo Jumatatu litakiwa zoezi la kufanya usaili lianze rasmi ili kuwapata wale wagombea watakaogombea katika nafasi mbalimbali za uongozi ndani ya klabu ya Simba. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na mengineyo, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante.